Okay, amjambo mabibi na mabwana, ni kwa mara nyingine tena tuko Uswahilini hapa kwa wale ambao wanapenda sana mambo ya uswazi, bila kusahau leo mko na mimi Norbert Ales M Mwenda kwenye herikeymedia. Leo tunakutana na msanii mwingine ambaye ni maarufu sana na yeye pia anaiti sasa. Huyu aisee, ngoma zake ni kali sana. Sitaki kuongea sana, ila nataka tu niende moja kwa moja kwenye mahali pake tukamjue, tumjue yeye ni nani na ni msanii gani haswa huyo. Mambo vipi bro?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Fresh sana.
Unajua watu wanataka wakujue kwanza, sitaki mimi nikuongelee japokuwa mimi najua watu wanajua una mdomo utaongea vipi. Unaitwa nani bro?
Ya kawaida mi naitwa Man V, ndo jina yangu.
Man V.
Ya Man V.
Fresh kabisa. Unajua wasanii nyinyi tunawajua sana bro.
Yeah.
Hiyo Man V ni jina ulipewa na baba na mama au mambo ya ujana tena?
Ah, okay, hiyo ndo jina yenyewe natumikishaka like
Ni jina ambayo umeipenda uitumie.
yeah, okay, ni jina yenyewe natumikisha kwa kazi zangu, lakini kifupi naitwa Imani Shimwe Saidi ndo jina yangu.
Yeah. Sahihi.
Yeah.
Vizuri sana. Lakini unajua hakuna mtu anaweza kafanya kitu chake bila maana fulani hivi, si ndio bro?
Yeah.
Hivi kwa nini ulikubali tu au kwa nini ulilichagua hilo jina Man V ukaamua ulitumie kwenye kazi zako?
Okay, unajua ni jina ambayo iko classic, sio jina ya kila mtu.
Yeah.
So nilikara chini nikawaza eske ni jina gani yenyewe naweza kuwa natumikisha kwa kazi zangu, ndo nikaamua kujiita Man V.
Man V ni jina ambayo iko amazing sana, iko class, kuna jinsi uko peke yako tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Fresh sana.
Yaani kila mtu anatamani kuwa Man V.
Hata na mimi natamani kuwa Man V.
Yeah, inawezekana.
Hivi unaniruhusu niitwe mtaani Man V?
Ah, utanilipa. Utanilipa cause hiyo jina nimetumikia sana. Yeah, nimetumikia sana.
Okay, poa bro.
Yeah.
Tusiende mbali sana, kuna kitu kimoja nataka kujua kwako. Najua tunaandaa tamasha hapa suni tu, najua tarehe 3 Tumaini Festival, najua utakuwa uwanjani.
Yeah.
Vipi siku ulienda kwenye mashindano yale, mashindano ili ufike kwenye nanili, ufike hatua mpaka uperform akukubalie kabisa. Ulionaje siku hiyo? Ulivyoenda kuperform pale ukakutana na wasanii wengine, ulijisikiaje labda?
Okay, kivyangu ni kitu kawaida cause it wasn't my first time kwenda kuperform, ni vitu ambavyo nazoea, yani ni kazi zangu.
Yeah.
So yani ile siku niliona tu simple day, ila siku yenyewe na chukulia kama itakuwa siku ya muhimu ni kuyo tarehe 3 sasa.
Tarehe 3 sasa siku unaingia uwanjani.
Yeah. Siku naingia uwanjani naenda kukiwasha.
Unasema kwamba sio siku ulichukulia tu ni kawaida, maana sio mara yako ya kwanza kuingia kwenye yale mashindano.
Yeah,
Sasa
nilibana kawaida cause nilikuwa najua tu nitawina. Yeah, nilikuwa najiaminia. Unaona msanii kama naenda fanya kitu ifaa ajiaminie kwanza.
yeah.
So kwa hiyo nilijiaminia nikajua kazi yenyewe naenda fanya nitaweza.
Jiamini kwanza.
So kivyangu ilikuwa kitu kawaida tu.
Ilikuwa ni kitu kawaida sana ukajiamini kwamba huko naenda kabisa ushindi narudi nao, nitapita, utatusua.
Naenda ya ilikuwa hivyo.
Okay, fresh. Sasa unachukuliaje wale wengine ambao hawakufika siku hiyo na wale ambao walifeli, we ukapanda, wale wakabaki, unawaambia kitu gani?
Yeah. Yeah.
Unachukuliaje labda kwa hao wengine wasanii wenzako ambao walibaki nyuma?
Okay, on that naweza sema mnajua kila kitu kinaendaga na wakati.
Yeah.
So kusema eti ulikosa pale sio eti haujui wala eti nini.
Yeah.
So gisi naweza shauria wenzangu wenyewe wakupita nikawashauria tu wasikate tamaa, ndo gisi muziki inakuwaka.
Yeah.
Hata na mie kusema eti nilipita, na mie nilianzaga hivyo. Wenzangu walikuwa wanapita lakini mie nilikuwa nabakia.
Ulikuwa nabaki.
So kitu yenyewe naweza waambia ni kutumika sana, wapambane. Siku yao ikifika watapitaga nao. Na wasikate tamaa eti hawajui wala nini.
Asante sana.
Inakuwaka tu ni muda na wakati.
Okay, fresh bro. Sasa mara yako ya kwanza kabisa unafikia kwenye festival, mara ya kwanza kabisa, haijalishi ulipanda au ulifeli, ulichukuliaje hiyo siku, ilikuweje kwako kwa mara ya kwanza?
Yeah. Ya hiyo siku yani ilikuwa ni special day to me cause ilikuwa ni siku yangu to perform ku festival kubwa kama hiyo Tumaini.
Yeah.
So of course ni career yangu kuimba, lakini ilikuwa mara kwanza like kuperform mbele ya watu almost like watu wanapita almost like 1000.
Mbele. Yeah.
So sio kitu kawaida, sio kazi yenyewe kila mtu anaweza weza.
Anaizoea. Alafu ulipokuja kusikia kuna watu wanatoka USA, sijui Australia, wapi Brazil, ulijisikiaje?
Yeah. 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 Okay, nijisikia raha sana cause ni perform mbele ya wazungu, mbele ya watu different, na nikapenda sana juu watu waliona talent yangu, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
So Kivyangu nikichukulia kitu kikubwa, tena kitu chenye kinaweza nisaidia sana hata mbele na kazi zangu zenye niko nafanya.
Unazifanya.
Yeah.
Okay, fresh sana. Nimependa sana brother wangu Man V. We ni mtu ambaye hata nikikaa mitaani huko nikiwa napita pita hivi kwenye kona kona zangu zile, aisee nasikia sifa zako nzuri sana.
Amen.
Sasa bro, kuna kitu kingine hapa nataka tukiwekane wazi sasa bro.
Yeah.
Vipi sasa kuhusu mziki wako? Ulianza mwaka gani mziki?
Okay, mziki wangu nilianza 2013, ndo nilianzaga mziki. Tulianzaga, we were a group, tulikuwa watu wanne. Ila tulienda tunaachana achana, then by accident mwenzetu akatutoka emo,
Yeah. Kivipi labda alifariki?
ya alifariki, ya tukabakia watatu, tukaenda tunatumika, lakini unajua kama mko kikundi kuna kwaka kipindi kuko vitu vingine vyenye amkwaki mnasikilizana vinawafanyaka like muna separate ya, lakini muziki nilianzaka 2013.
Pole sana bro, pole. Yeah. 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 Bana, kwa sisi ambao hatujui Kiingereza hapa, brother anasema mziki wake alianza mwaka 2013, au sio bro? Kidogo najitahidi aise. Okay, poa bro. Na mimi niseme tu pole sana kwa kumpoteza rafiki yako ambaye mlikuwa naye pamoja. Alikuwa anaitwa nani huyo bro?
Alikuwa anaitwa Young G.
NG.
Young G, yeah.
Young G.
Young G.
Vizuri sana. Pole sana brother wangu.
Yeah.
Pole kabisa. Unajua mtu ambaye mmezoeana naye kukuacha hivi sio kirahisi sana mtu, yani kurudi kwenye hali yake ya kawaida sio rahisi, inachukua muda sana.
Mungu alimpenda zaidi, basi vinafikaga ya vishapita.
Inachukua muda. Okay.
Vishapita.
Poa. Na kwa sasa mpaka kufikia hapa hivi, kwa sasa una ngapi, miziki mingapi mpya ambayo unayo wewe? Kwa huu mwaka, tunazungumzia huu mwaka.
Kusema kwa huu mwaka nimetoa nyimbo 7 like album, ila siya release cause ni release last year, lakini hii mwaka siyapenda release cause kuna kwa vitu nilikuwa ningali naandaa kusema nitoe, ndio maana ningali naweka.
Yeah. 7. Yeah. Yeah. Ina maana bado hujafikia pale unapopataka, ndio maana hujataka kutoa hivi.
Yeah.
Sasa, lakini bro, unaweza ukaambia au kuniambia nini labda tuseme watazamaji pia na mashabiki zako, unaweza kaambia hata majina tu kidogo ya hizo ngoma zako ambazo ulizitaja hapo. Tunazisubiri sisi, tunazisubiri.
Okay, nyimbo ziko lakini like kusema nizitoe haiwezi kuwa fresh.
Hawezi kuwa.
Haiwezi kuwa fresh.
Yaani hata jina tu tujue title ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mpaka hapo bro, eh.
Okay, kuko yenyewe inaitwa Good.
Good.
Yeah, Gooda.
Good, ah?
Ni good lakini gisi niliimba ni Gooda.
Good. Ah, Waingereza nyie bana. Ehe.
Ingine inaitwa My Way na siaitoa nayo.
Hujaitwa your way.
Ya My Way, njia yangu.
Ya kwako, ya kwako wewe.
Yeah. Ndio hizo zingine sitazitaja.
Utazitaja. Tusimalize utamu eti. Okay, fresh sana. Na hivi unaichukuliaje hasa hii festival? Maana tukija kuangalia kabisa watu wanasema kwamba hii ni festival ambayo itakuwa tofauti kabisa na zingine ambazo zote huko zimeshapita pita, hii itakuwa ni special, alafu kutakuja watu pengine ambao hujafikiria kuwaona. Maana enzi zile kabisa, mara ya kwanza unasikia Man V leo anaenda kuperform festival, ni first time yake kabisa anaingia on stage ana perform, kakutana na wazungu ambao wanatoka nchi mbalimbali, lakini nasikia watakuja zaidi ya wale ambao unawafahamu wewe. Utaichukuliaje siku hiyo, au utawaambia nini watu kwa siku hiyo ikifikia?
Ya, gisi biko nishajiandaa, niko fresh kabisa and kila mtu mwenyewe atangala performance yangu nadhani ataipenda cause nimejiprepared enough kabisa.
Yeah. Yani tuamini kwamba hiyo siku sisi mashabiki tutalia na furaha.
Vitu vitakuwa sawa sana.
Itakuwa ni oh,
Vitu vitakuwa fresh sana. Na wazungu wakikuya nimewapangia vyao.
yeah.
So unaona wazungu wanakuwaka na vitu vyao vyenyewe wanapenda na sisi tunakuwaka na vitu vyetu.
Yeah. Wanapenda.
So nisha mix kabisa.
Wisha vimix vile, unajua au akija na unawagongea hii na hawa wa huku unawagongea hii, wanakaa kwenye mkao wao kabisa.
Kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Ndio hivyo kabisa, kila kitu kiko fresh.
Bana, Man V anakuweka wazi kabisa na kuambia anajiandaa vilivyo. Hakuna kitakachoshindikana, anajipanga. Sijui hao wanaosemekana sijui wazungu wanakuja huko, sijui Brazil, sijui anakuja Marekani, sijui anakuja wapi. Wakija kukutana na Man V anawaambia Anawaandalia vitu bora kabisa, anawaandalia mziki wao, sijui wa Kiingereza bro, au si?
Ya, ndo hivyo.
Fresh sana. Yaani anakuambia wewe usiogope. Shabiki wake ambao utakuwepo siku ya Tumaini Festival, basi wewe kuwa makini, utalia na furaha ya Mungu. Sijui na mimi nitalia au itakuweje.
Na utalia.
Okay, poa sana bro, nimependa sana, nimefurahi kukutana na wewe haswa na kujua ni jinsi gani unavyojiandaa siku hiyo ya festival. Lakini hata kwenye huo muziki wako ulioandaa kwenye album hakuna collab yoyote ile?
Ya, korabo ziko, nishajiandaa, korabo ziko zenyewe nishaimba na wasanii wenzangu. Ya, ziko kabisa.
Sasa bro, kuna watu kidogo ndio tunawasikia huko mtaani. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ndio wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao wanatetea sana mziki wa hapa kwetu Kempo, Dzaleka. Sasa ukienda nje huko kwenye Capital City, Lilongwe, ukifika huko unafanya mambo makubwa. Lakini wengine wanasema, watu wengi wanasema kwamba anafanya mambo makubwa, lakini akifika huko nyumbani hakuna chochote kile anachokifanya. Itakuweje tu watu waseme kwamba yeye ndo anatutetea akienda nje? Unachukulia aje hao watu?
Okay, hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. 'Cause mie najua kama nateteaga mziki wetu hapa kambini, ila msanii anakuwaka na fan base na anakuwaka na enemies.
Yeah. Anyways.
So naweza kuta hao wenyewe wanasemaga hivyo ni maadui yangu.
Yeah.
So kivyangu mie navichukulia kitu simple cause mi ndo najua kazi zenyewe niko nafanya na najua kitu ambacho niko natayarisha like kuhusu muziki yetu ya nyumbani. So kwa hiyo kitu yenyewe naweza waambia waache ongea maneno ya uongo. Mie nikitoka humu kambi nikienda out na kuwaka natetea muziki wetu, and I wish muziki wetu ufike far.
Yeah. Yeah.
Na mie ningekuwa na nguvu ya kusema eti niinue hii muziki yetu, ningefikisha mbali kivyangu mi peke, lakini juu unajua nguvu ni kusaidiana.
Yeah. Yeah.
Yeah, so ningali nakosa nguvu, yeah, bado support, lakini najiaminia kama one day kila kitu kitakuwa sawa.
Inabidi una bado support una. Yeah. Utatusua, kila kitu kitakuwa poa.
Yeah.
Vipi sasa, unajua vipi kuhusu changamoto zako hizo unazokutana nazo kwenye upande wa mziki? Sasa unajua changamoto nyingi sana sasa kuna wenyewe wasanii wa mziki mna changamoto nyingi sana mtaani tunazisikia, lakini kwa siku ya leo bana, mimi nitaka mwenyewe Man V aongee kabisa kwa kinywa chake changamoto anazozipataga huko. Nisiwe kila siku mimi ndo kuongea nilisikia mtaani. Leo nataka aongee mwenyewe changamoto zake. Vipi, unapataga changamoto gani kwenye kazi yako ya mziki?
Ya, changamoto ziko tena nyingi sana cause so unajua mie ningali msanii kipekee, siyapata management, siyakuwa na sponsor, so ningali na ile yani ningali nakosa kitu chenye kinaweza nisaidia sana.
Yeah. Yeah.
So kwa hiyo
Yeah.
shida zenyewe nakuwaka nakutana nazo like kusema nikipenda like kushoot ifo nijipeleke mi mwenyewe, nijitoe, nitafute hela nitoe.
Yeah. Yaani wewe mwenyewe utafute hela, sijui mavazi nini, kumlipa kameramani.
So kupata zile hela ni kutumika bukazi, nikipata ndo naenda tumika, nikiita imba hivyo hivyo tu.
Yeah. Hivyo hivyo.
Yeah, so ndo gisi tunasumbulika kama wasanii.
Ah, ase. Pole sana ase.
Yeah.
Unajua wanakuambia mdogo mdogo tu. Mdogo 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 mdogo, mwisho wa siku utakuja kujikuta umefanya kazi kubwa sana.
Yeah. Ndo hivyo kabisa.
Haujalishi ni changamoto gani, ni kubwa kiasi gani unazozipataga wewe, lakini ni kuwa tu na ile imani kama ulivyosema mwanzo, kuto ku give up mapema sana kwenye issue zako unazozifanyaga hizo za mziki.
Yeah. Yeah, so unajua kila kitu ni polepole. So kama mi napenda kazi zangu and najua kitu yenyewe niko nahitaji mkazi zangu, I can't give up. I can't give up. Ifo ni fight, ni fight, nifike nitimize lengo langu.
Okay, fresh sana.
Yeah.
Sasa unahisi vipi hapa kambini? Unaweza ukawa wangapi kwa wale ambao tunawajua sisi? Kuna wengi wasanii tunawajua hivi, wewe unaweza ukajiweka namba ngapi? Tukisema labda tuweke kwenye mabango hivi, wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka tuseme wa 100, wewe unajiweka namba ngapi hapa?
Okay, unajua mie kivyangu najiaminia kama naweza, lakini kila mtu anapigania namba 1. So kwa hiyo mie siwezi sema eti niko namba 1 wala nini, ila watu wenyewe wanasikia kazi zangu ndio wanaweza nitajia namba yangu, lakini kivyangu najiaminia kama nafanya nini naweza.
Unapambana, unaweza.
Yeah.
Yaani unashinda ujiweke namba 1 au vipi? Au unataka mashabiki zako ndo wenyewe
Yeah. Washabiki zangu ndo wanajua namba yangu, cause kila mtu anagombania namba 1, namba 1, namba 1, so hiyo
namba yako?
Bana, Man V anawaambia hivi mashabiki zake nyie ndo mtampambania yeye mpaka ajikute anakuwa ni number 1. Kwa hiyo hawezi kuongea yeye ni number 1, yeye ni number 2 au vipi? Hilo amewachia nyie haswa mlichague vipi? Sijui niwaulizeni swali. Hivi mnakubali je yeye ni number 1 au vipi? Lakini mimi sina msemo hapo, siwezi kusema wewe ni number 1 au vipi. Nikipita mtaani nisije nikapigwa.
Ndio hivyo.
Okay, fresh sana bro. Pole sana, niseme tena pole kabisa kwa changamoto zako hizo mpaka kufikia hapo, lakini unachukuliaje haswa haswa kwenye mziki wetu mpaka pale, yani pale ulipoanzia wewe sijui 2013, si ndio umesema 2013 mpaka leo tuko 2022. Sasa unaonaje ulipoanzia mpaka hapo ulipofikia? Unaona mambo yakoje haswa mpaka siku ya leo?
Ya hivi vitu viko sawa. Kulingana na gisi nilianzaka na gisi muziki niko naye hivi, vitu viko sawa sana.
Yeah.
Cause unajua kwa mfano wenyewe naweza partner ni hii festival yenyewe iko inakuwa, kusema eti uende kuperform kwa hiyo festival ni kitu moja cha maana, tena kitu moja cha nguvu. So like hiyo miaka yenyewe ilipita vitu havikukuwaka sawa kama hivi.
Yeah.
Yani hivi mabadiliko iko ya mingi sana. Na kitu ya kwanza chenye kilikuwa nguvu ni kuandika jina, kusema watu wanijue, lakini ile jina nishaandika, watu wananijua kama mimi ndo Man V.
Ujue kwamba unaitwa Man V.
So kwa hiyo namshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu, vitu viko sawa. Vitu viko sawa.
Okay, poa sana. Mimi sina mengi, lakini tu ni kuombe kitu kimoja. Utawaambia nini haswa mashabiki zako wa nje na ndani ya nchi? Niseme wa nje ya Dzaleka na ndani ya Dzaleka na nje ya nchi. Mimi najua una mashabiki nje ya Malawi wapo.
Ya wapo kabisa.
Wapo. Utawaambia nini mashabiki zako hao?
Okay, kitu yenyewe naweza ambia washabiki zangu wa mkambi na wengine wiko out ya kambi ni like waendelee kunisupport. Niko najiandaa kabisa, vitu viko vya mzuri vya mingi, wasikate tamaa. Each and every hivi niko najiandaa like end of this year niko nataka nitoe ngoma kabisa zenye hata nao wakishasikia watarizika nazo na watazipenda sana.
Watarizika. I say
So waendelee kunisupport, wanipe yani waendelee kunisupport, wasupport, wasiniache, basi wasupport kazi zangu.
wasikuache. Yeah, ili uendelee kusonga mbele zaidi, uendelee kutusua, kutoboa.
Yeah. Ndio hivyo.
Okay, poa sana, nimeshukuru sana bro, na mimi nataka nifurahi, nipe kapela moja mwanangu. Moja tu, moja tu.
Okay.
Maana naamini hii kapela itanifanya nikae nitulie, na ikifika siku ya festival mimi nitakuwa namba mbele kabisa, nakaa kule. Ukiona wa kwanza, mimi nitakuwa niko pale tunakushabikia. Basi kidogo tu mwanangu.
Okay. Siku niliyokuona moyo wangu kasema hapana, niliwaza nitakupata je, nilikesha nikimwomba Maulana. Ulivyombika uzuri na tabia, shepu kunyuma umejazia, ukipita watu wanashangilia, umeniteka moyo.
Mama we.
Diana, baila baila Diana, baila baila Diana, baby baila no.
Sauti za Ase, nimefurahi sana kusikia hiyo ngoma. Inawezekana kuna mtu unamtengenezea mazingira mazuri, sijui demu wako mpaka unamtengenezea kitu kama hicho, au si?
Ni ngoma yenyewe ya kila mtu tu.
Ya kila mtu. Kwa hiyo na mimi nikiweka namtumia demu wangu itakuwa ni fresh tu.
Ya, ni ya kila mtu. Ni fresh sana.
Sitaki nije kufungwa.
Hakuna, ni fresh, ni fresh.
Ije kutokea siku watu wanasema unanikwida, unaanza kuniambia bro ni maneno nilikuwa namtengenezea mpenzi wangu, sasa iweje tu mtumie mpenzi wako? Sitaki hicho kitu.
Hapana, ni nyimbo ya kila mtu. Unajua msanii akishapenda toa nyimbo ya like ya demu yake, anavisemaga mbele wakati hata kila mtu mwenyewe ataisikia ajue kama na demu yake, lakini hiyo Diana ni nyimbo ya kila mtu.
Yeah. Okay, poa bro. Unajua nyinyi ni watu ambao mnaangaliwa sana na watazamaji.
Lakini mwe mnaangalia kwa vile vitu vyenu mnavyovitengeneza. Unajiita we ni msanii kioo cha jamii, lakini kile unachokifanya unaonekana we sio kioo tena, kitakuwa ni kitu kibaya hicho ujue.
Ndio hivyo kabisa man.
Okay, asante sana, nimefurahi sana kukutana na wewe. Bana, wale wazee ambao wanapenda sana mtaani, leo tuko mtaani, leo ni siku yenu aisee. Wale wazee wa Uswahilini, leo ni muda wetu, tunatembea, tunawapa vile vitu ambavyo nyie mnavihitaji. Basi mimi sina mengi zaidi, niwashukuru sana wale ambao watakuwa nasi pamoja na wale ambao wako nasi pamoja. Msisahau aisee. Msisahau kutembelea mziki wa Mr. Man V, kushare kazi zake, kumtengenezea mazingira ili akae fresh kabisa, ili mwisho wa siku aje kutengeneza kile kitu bora ambacho nyie mnakitaka. Basi mlikuwa nami Norbert Ales aka Mwenda, nikune tu brother, usiogope, au mama au dada, we nikune tu kwa hilo jina, nitajisikia raha sana. Basi bila kusahau nyuma kuna mtu mwingine ambaye haonekani, anaitwa Abedi Amuri, tuko naye pamoja sana, ni mtu ambaye anachapa kazi sana, anachapa kazi zake vizuri, fresh tu sana, namkubali sana huyo bro. Sina mengi, sina la ziada zaidi ya kuwatakia kazi njema popote pale mlipo, bila kusahau kusubscribe na kushare kwenye channel yetu ya herikeymedia. Asante sana, salute and bye bye.